Olera sera, sera olera, olera. Olera, olera, olera ndi kutapu. Mimi ko tapu, nyamaza, usilie Sela. Mimi ko tapu. Babako ni mang'a.
Mama, shauri gani?
Mtu wangu analia tu kila siku namna hii.
Kwa shauri ya njaa kitu gani?
njaa Ya maziwa.
Na babake?
Babake si anafanya kazi Kisumu.
Na chakula?
Hapeani.
Nguo?
Hapeani.
School fees?
Hapeani.
Na mimba?
Anapeana.
Peke yake?
Hey.
Anafikiria?
Anafikiri kupeana mimba ni utamu.
Na kumbe?
Ni utamu kwake, lakini kwangu ni uchungu.
Ni uchungu?
Ndio.
Kwa hivyo
wanaume afadhali muhurumie wanawake.
Kusa?
Si ndio?
Kama ni uchungu.
Hey.
Naona ukiangalia nyumba ya mtu,
ukiona kama si nzuri ni ubongo yake.
Na akili yake.
Akili yake ndio mbaya.
Anafikiria
neno moja peke yake.
Kupeana mimba Maisha Nguo
peke yake. hajui. hajui.
Na mwanamke anataka namna gani?
Mwanamke anataka atembelee nguo 8 8 8.
8 8 8.
Hey.
Zote afae?
Hapana, maana yake nguo kubwa hii 8.
Kamisi Askari wa geti Wote
8. 8. 8 8 8.
Wewe ndio?
Wewe ndio mwanaume.
Very nice, very nice. Hiyo ndio mwana.
Huyo ndio mwanaume.
Kuliko kutembelea nguo peke yake.
moja Peke yake.
Watu naangalia nini?
Unaangalia Kisumu.
Kisumu ya mama.
Hey.
Ataka afanye nini?
Apiche.
Kisumu.
Hey, iwe na time. Time ya kuona bado. Si akitembea kwa njia watu waona Kisumu.
Unaona Kisumu?
Wewe ni mjinga.
Wewe ndio mwanamume mjinga.
Ndio.
Ukiwa umesoma?
Ukiwa umesoma tunakuita education without wisdom.
Very nice. Education without wisdom.
Hey.
Better.
Better education with wisdom.
Very nice. Better education with wisdom.
Hey.
Kuliko
education without wisdom.
Manake
anapeana mimba na bibi hana nguo.
Oh, kuoa na maana
amejua hajui.
Mimba na maana
anapeana hajui.
Maana kitu muhimu.
Maana ni kitu muhimu si ndio?
kwa kila neno, Upeana mimba
na maana,
avae
na maana, na maana, na maana.
sabuni nyumba Huyo ndio
mwanaume.
Na wanaume wengine nafikiri namna gani?
Wanaume wengi nafikiria kupeana mimba wewe ni mwanaume.
Oh, akiona bibi yake kama yuko na mimba eh?
Eh, anajua yeye ni mwanaume.
Kumbe
ni ujinga.
Olufuno lubacha ku bandu mu syalo bosi lumekulanga ngalakala abakhwayanja shemubyesa.
Na mimi nakuuliza mama, Na mimi naona watu wengine na bibi mbili au tatu au nne.
hebu niulize.
Ni vizuri?
Kama ungali mzima hata nikikueleza ni vibaya huwezi kusikia.
Lazima
ufike kwa alama
ya ubaya.
Hey.
Kama
ukifariki, ukifufuka utajua kweli kabisa bibi mmoja ndio mzuri.
Kwa maana
bibi mkubwa analia tu, analala pande hii. Wenyewe walie.
Na mwingine
alisomeza huku. Wenyewe walie.
Na nalia.
Dada yako nalianga, ndugu yangu, ndugu yangu. Nilikwambia nipa soda ukakataa, ndio hawa. Ndio hawa.
Wametoroka eh?
Wamekutoroka.
Na bibi moja?
Bibi moja afadhali.
Analia namna gani?
Niko tapo, niko tapo. Niko tapo, niko tapo na matiti, niko wasi, niko wasi. Niko wasi, niko wasi.
Manake
bwana kusaenda, hasa iko wasi. Hata ukienda akikupokea si dhambi.
Oh, hakuna dhambi eh?
Hakuna dhambi.
Kwa maana mwenyewe Yeye amebakia Very nice.
ameshaenda. wasi.
Hayo ni mambo mazuri, unafundisha mambo mema, kwa maana yeye si ubaya hata kwa Mungu.
Hata kwa Mungu hana ubaya.
Kwa maana
bwana yake ameenda. Sasa akisaenda amefungua njia.
Hata bibi akienda,
hata bwana wewe iko wazi, unaweza oa.
Bila kufariki.
Bila kufariki usioe.
Usioe?
Usioe.
Josephine Na Dorisi
ameenda. usimuoe.
Kwa maana ule bado ingali.
Eh, ana matiti mbili Na Kisumu.
Ule ambao unawacha na nini? Na ule ambao unachukua na nini?
matiti mbili Na Kisumu.
Kisumu ni Kisumu?
Kisumu ni Kisumu. Ya nini kupambaika? Unapambaika ndivyo ndio mama ni jina tu. Doris, Christine, Jael, Frida.
Lakini
Kisumu ni Kisumu. Wacha kupambaika, utaleta ukimwi.
Utaleta ukimwi.
Alafu wanawake ambao nimeona wako hapa chini wana kondom. Na kondom kama bwanangu amekataa kondom.
Bwanako Kwa sababu?
amekataa kondom. Kwa maana hataki mambo ya nje. Amekataa kabisa. Anasema nikichukua kondom lazima nipate mwanamke wa matiti tatu.
Mtu ingine ingine ingine
hapa, hapa, hapa.
Huyo atachukua kondom.
Sawa.
Na kama matiti mbili,
Kisumu ni Kisumu.
No different.
No different. Kwa kweli no different. Na wanaume hawajui mambo hayo. Wanajua wanaume wengi wengi ni wajinga. Akiona mwanamke ambaye ana keria anasema ni mzuri.
Lakini Na ule ana keria Mrefu Mfupi
ni Kisumu. ni Kisumu. ni Kisumu. ni msipu, ni Kisumu.
Mwembamba Mnene
ni Kisumu. ni Kisumu. Kisumu ni Kisumu tu. No different. Hao ndio wanaume wanaleta ukimwi.
Wenyewe wanaleta ukimwi.
Wenyewe ndio wanafuta ukimwi wanaleta kwa mwili.
Kwa fikira yao.
Fikira isiyo na maana. Sasa huyu mtoto wangu Usela, ukivile unaniona hivi na mimi na mimba. Unapima napenda mimba? Mimi sipendi mimba.
Upendi?
Sipendi.
Lakini bwanako?
Bwanangu ndiye analazimisha mimi usiku.
Anasema
anataka Kisumu.
Alafu namwambia,
Naambia ni yako. Ni yako, fanya vile upendavyo. Kwa maana nikikataa ataleta ukimwi. Kwa hivyo nampa yeye free.
Namset free.
Namset free. Kwa maana mimi bibi yake na wewe ni bwana yangu. Kwa hivyo I'm set free.
Na watu wengine?
Wanawake wengine anaambia bwanake sitaki kwa maana mtoto wangu huyu Sela bado mdogo.
Sasa aende wapi?
Nje.
Atavaa nini?
Godom.
Na ukonje kupita godom?
Mama atapata tena. Kwa maana kuna dakika ya kupita na mama atapata. Afadhali set free. Bwana yako set free kupande yako. Na yako set free kwa bwana yako. Kwa maana ni mwili ni moja tu.
Mwili Very nice.
ni moja.